Kwa majina naitwa Kennedy Langat kutoka Nakuru Town West na ni youth leader, na kuna jambo ambalo limetusikitisha sana sisi wakaaji wa Nakuru Town West. Mbunge wetu ambaye anaitwa Arama ameweza kujitokeza na kutusi wazazi wetu wakati wa kupatiana basari. Amekuwa akiwahangaisha kuwaweka kwa jua, wanapigishwa jua wakati wa kupewa basari. Hii basari yetu tunataka kwanza, number one, inafaa kuwa digitized. Katika miaka hii ambayo tuko, hatufai kuwa tunapangisha wazazi kwa jua. Nyinyi ambao mko Nakuru Town West mlijionea wazazi wakipigishwa jua ili waweze kupewa basari. Basari yenyewe ni pesa kidogo na haifiki hata kwa mashule zetu. Saa zingine ni promises za uongo. So number one, wazazi wetu wanafaa kupewa dignity ile ambayo wanafaa. Haifai wazazi wetu kupigishwa jua na kutusiwa. Wazazi wetu mara kwa mara wametusiwa kwa sababu wanaomba basari. Unafika kwa ofisi unatusiwa majina kubwa kubwa ambayo hata siwezi kusema kwa kamera. Kuna mzazi mmoja ambaye jana ameweza kutusiwa akiwa anaweza kuomba, anaomba mtoto wake atolewe shule ya mbali aweze kuletwa shule ya karibu. Na huyu mzazi hakuwa na hatia, lakini akatusiwa na kuambiwa kwamba kabila yake haikupigia kura Bwana Arama. Tungependa kuambia Arama kwanza kwamba basari na CDF pesa zikitoka kwenye national government hazikuji kwa hesabu ya kabila, haikuji kwa sababu eti hii ni ya kabila fulani, hii ni ya kabila fulani. Pia basari haikuji kwa sababu ya wale ambao walikupigia kura ama wale ambao wanakusupport. Saa zingine wazazi wetu wanaenda kwa ofisi ya Arama na wanaambiwa sema four term. Tumeona video zikirekodiwa, mtu anaambiwa kabla upewe form kujaza ya basari, unaambiwa unalazimishwa kusema four term. Hiyo haifai, kwamba mtu ambaye anakusupport peke yake ndiye anaweza akapatiwa basari. Pesa hii kwanza ni yetu sisi kama Wakenya, na wakati inagawanywa, inagawanywa based on the population, not the number of voters. Hata kama ulipigiwa kura na watu, ulishinda na watu 5, hata kama ulishinda kura na watu 5,000, voters wetu ni zaidi ya 120,000, na hizi basari zinafaa kugawanywa kwa mpango kulingana na ile namba ya voters ambao wako. Tumeona juzi Ndindi Nyoro ambaye pia ni mbunge kama yeye ameweza kugawa pesa kwa watu wake na akashukisha bei ya school fees ije mpaka shilingi 500. Yeye anafaa kutafuta kiongozi kama huyo na kumuuliza tunafanya namna gani ili tuweze kusaidia watu wetu. Ndindi Nyoro aliweza kugawanya pesa na amesema kwamba hata waraia kutoka sehemu zingine ambao sio voters wa Kiharu wanaweza wakaomba shule huko na watalipa shilingi 500 peke yake. Huku kwetu tunabaguliwa, unaambiwa wewe umetoka kabila fulani na kabila yako haikunipigia kura, na kwa sababu haikunipigia kura basari haupati. Eti unaambiwa mpaka hata ati wewe ati ungekuwa mwerevu haungekuja. Kwa ufupi, huyu mzazi ametusiwa, ameambiwa wewe ni mjinga. Na tunataka kuambia Arama kwamba hizi pesa si zake, si za mama yake, hizi pesa ni zetu kama raia na zinafaa kugawanywa peacefully, zinafaa kugawanywa equally kwa kila ward, zinafaa kugawanywa kwa kila kabila. Na tunataka kumwambia kwamba pia amekuwa akitutusia, ni vile anajifanya kukua pande hii na pande hii, lakini tunajua ukweli wa mambo kwamba yeye hasupport serikali, na tunataka kumuwarn kwamba 2027, my friend, you are going home. Hakuna mambo ya four term. Kwanza jua kwamba raundi hii mambo ya CBC hata haina kwenda eti form 4. Hii mambo unatuambia mambo ya form 4. Saa hii mtu anaenda miaka 3. Ukienda high school unaenda miaka 3. Hakuna mambo ya four term. Ajue kwamba mambo yake imeishia hapo. Na raundi Nakuru Town West, UDA is coming up very strong. My friend, you are going home. Thank you very much kwa kutusi watu wetu. Thank you very much kwa kutusi wazazi wetu. Na mimi naweza nikawaahidi kwamba the next member of parliament kutoka Nakuru Town West atakuwa anatoka UDA na mambo yetu itakuwa ni digital. Hata wazee saa hizi wanagawiwa pesa kutumia mfumo wa dijitali, wanapewa pesa kwa M-Pesa. Serikali yetu iliweza kuleta mambo, serikali ya tawala saa hii ya UDA iliweza kuleta wazazi wetu wazee, ile pesa ya uzeeni inagawanywa in the digital form, hawapangi laini. Wazazi wetu kwa nini wanapigishwa jua? Kutoka Nakuru Town West wanapigishwa jua, wanatusiwa ili waweze kupewa basari. Mambo yako imetosha, imefika mwisho. Bwana Arama, jaribu kuiga mfano ya viongozi wengine kutoka constituency zingine, na ujue kwamba mgawanyo haipendelei kabila, haiendi kulingana na wale ambao walikupigia kura.
Hata kama unapendelea ward zingine, unaweza kutenga kabila zingine, raundi hii imefika mwisho kiongozi. Imefika mwisho, ni mwisho wako. 2027 nyumbani. Tunajua kwamba unapenda kupeleka pesa zingine kwa sababu ungependa kuomba kiti Nyamira, ugavana. Wewe unachukua pesa zetu za CDF unagawia watu wa Nyamira ili uweze kuona kama wanaweza kukupigia kura. Mambo yako imefika mwisho.
Mtoto yangu aliitwa Tenges Secondary School nikitarajia kwamba ataenda huko, lakini imekuwa ngumu kwangu kupata pesa ya uniform na hiyo ingine, ndio ningeomba kwamba nibadilishiwe ikuje Nakuru West hapa.
Unasikia vile anasema? Eh?
Ningeomba tu kwa sababu nitashindwa na huko boarding, nibadilishiwe nipate na Kelelwe tuko,
Kwenu ni wapi? Kwenu ni pale. I wish Kalenjin wangekuwa wananipigia kura vile wananiletea mashida.
lakini sio wote, hatuko wote hivyo,
Hawa watu wakati ya kura wanasema Arama ni Mkisii. Wakati ya usaidizi mnakuja hapa nataka kuwasaidia. Na wewe kama unajua ningekuwa wewe kama ungekuwa mtu mwerevu ungekuja hapa.
tuko hivyo wote.